Are suffering.
Nao polisi kwenye kaunti ya Migori wamewakamata washukiwa watatu na kufanikiwa kunasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 5.2. Maafisa wa polisi waliotia mbaroni watatu hao wanaoshukiwa kuwa walanguzi wa dawa za kulevya wakiwa wanasafirisha dawa hizo kutoka nchi jirani ya Tanzania kupitia eneo la Kuria. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Isebania, kamanda wa polisi wa kaunti ya Migori Francis Nguli ameeleza kwamba watuhumiwa walipatikana na magunia matano ya bangi yenye uzani wa kilo 172.
Our officers laid an ambush and we were able to get hold of the 5 sacks, which the transporters, the two suspects who were transporting the same in the two motorcycles that is just with us, they tried to hide the same in a certain homestead, and we were able to get the 5 sacks. At the same time, among the two suspects, we were able to arrest one of them and also the two occupants of that homestead. So in our custody, we have 3 suspects who are waiting to be arraigned in court for the offense of transporting and dealing with the narcotic drugs.
Tutashtaki na makosa mawili. Kuna ule tutashtaki na trafficking in narcotics, halafu wengine wataenda na possession of narcotics, ambapo faini yake ama kifungu chake si chini ya miaka 10 na hakuna faini. Kwa hivyo mtu atakuja kuosea jela.
For now, the last 3 months, we have managed to confiscate almost over 20 sacks of cannabis sativa with a street value of over 30 million.
Serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kupitia idara ya mifugo imetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wa